Mabuha, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Nichukue nafasi hii kabisa kwa dhati ya moyo wangu kuwashukuru wananchi wa jimbo la uchaguzi la Siha ambalo tumekamilisha uchaguzi, ambapo kwa ujumla kwa kweli wameitendea haki Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru kwa kujitokeza kwao kwa wingi kwenda kuchagua mwakilishi wao bungeni kwa maana ya mbunge, na kutumia haki yao ya msingi kumpata mgombea aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi Dr. Godwin Oloyce Mollel. Niwahakikishie tu kwamba kura zao walizozitoa na imani walioionyesha kwa Chama cha Mapinduzi haitapotea bure. Tutahakikisha tunatekeleza kwa kasi kubwa ilani ya uchaguzi ya CCM. Lakini pia niwashukuru wananchi wa kata ya Donyomurwak, Gararagua na Kashashi, sehemu ambayo tulikuwa pia tunawagombea wa udiwani. Wametuonyesha imani kubwa, wameweka matumaini yao kwetu. Tunawaahidi hatutawaangusha na kwamba kura zao zimekwenda sehemu sahihi ambayo ni chama ambacho tutawatumikia kwa nguvu zaidi na kwa maarifa zaidi katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na kuhakikisha tunapambana kuondosha changamoto mbalimbali walizonazo katika maeneo yao. Lakini niwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioshiriki kampeni kwa ujumla kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaibuka na ushindi mkubwa ambao jana tumeishinda kwa kura 25,611 dhidi ya kura 5,000 walizozipata wapinzani wetu. Ushindi huo wa zaidi ya 80% unaonyesha kuongezeka kukubalika kwa chama chetu, unaonyesha kuongezeka kukubalika kwa chama chetu pamoja na kiongozi wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hatukubaliki kwa sababu tuna sura nzuri sana. Kukubalika kwetu kunatokana na utekelezaji wa ahadi tulizozitoa kwenye ilani ya uchaguzi na wakati wa kampeni za 2015. Tumepambana na changamoto mbalimbali zilizokuwa zikisumbua jamii. Tumehakikisha rasilimali za taifa zinatumika kwa maslahi ya wananchi wote wa Tanzania. Tumepambana kuhakikisha kwamba mianya ya rushwa inazibwa na tunapambana nayo, lakini shughuli mbalimbali na miradi mbalimbali ya maendeleo inatekelezwa. Msingi wa uwajibikaji unaimarishwa na kwamba utendaji kazi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni ushukuru sana, kwa sababu kwa kiwango kikubwa pia umechangia ushindi wa chama chetu kwenye jimbo la Siha. Nihakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinawashukuru sana wananchi na hakitawasahau wala kuwaangusha. Imani walioionyesha tutawalipa kwa kuhakikisha tunaleta maendeleo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Nais Munisi, ni Mtanzania, mwananchi wa kawaida, na nipo Siha kwa muda mrefu sasa hivi. Nimeshuhudia uchaguzi wa jimbo la Siha kwenye kata tatu, lakini na ubunge. Yani wagombea waliogombea walikuwa wanne. Kulikuwa na mgombea wa Chadema, kulikuwa na mgombea wa CCM, kulikuwa na mgombea wa CUF na wa SAU. CCM imeongoza kwa kura nyingi sana na wamepata ushindi mnono sana. Wapinzani wameshindwa kwa sababu nyingi ambazo zimewapelekea wao kushindwa. Moja ya sababu ambazo zimewafanya wao washindwe ni propaganda zao za kisiasa. Wananchi wa jimbo la Siha wamechoshwa na propaganda. Wamefika sehemu wanataka maendeleo yanayoonekana, wanataka vitu ambavyo vina ushawishi, wanataka kiongozi atakayeweza kutatua changamoto zao. Kwa wamejaribu kutathmini, wameangalia, ni kweli wagombea waliowekwa kwa namna moja au nyingine walikuwa na sifa zao, lakini hawakuwa na sifa za kutosha kutatua changamoto za wananchi wa Siha. Kwa ndio maana mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameshinda kwa kura nyingi. Lakini mbali na hapo, kipindi kilichopita walipewa wapinzani, hawakuweza kuwatendea haki wananchi wa jimbo la Siha. Na wakati huo huo wanatizama kwenye majimbo mengine mbali na Kilimanjaro, kwenye mikoa mingine, wameona namna ambavyo wapinzani wanashindwa kusimamia yale yaliyowapeleka bungeni. Kwa wanashindwa kuwasemea Watanzania, wanashindwa kutatua kero zao. Mwisho wa siku wanarudi tena na propaganda ambazo sizo. Sasa hivi Watanzania hawataki siasa za majitaka. Wamefika sehemu wanataka maendeleo. Ukifika
Kwanza kabisa nitangulize kwa kusema naitwa Rashidi Tipai Laiza, Nilikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kata ya Orokolili. Na kikubwa zaidi nachoweza kusema mbele yenu hapa, nasema kwamba kilichowafanya kwanza wapinzani washindwe ndani ya wilaya ya Siha, jambo la kwanza, hawajajielekeza moja kwa moja kwenye sera ya maendeleo. Sera yao kuwa ilikuwa ni matusi, na haiwezekani siku zote wewe kama wewe unagombea, kama ndugu yetu Elvis alivyokuwa anagombea, anakuja ametokea Morogoro, anakuja kugombea ndani ya wilaya ya Siha, hawezi akawa anajua matatizo.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.